Sina Dave, please toka nje. Kuna duka hapo nje. Sijui ile chain ya kufungua umbwa ni pesa ngapi. Nunua na padlock ya alarm. Nunua padlock ya alarm, ile ya alarm. Na ufunge, unganisha mkono ya huyu pastor na bibi yake kinyuma hivi. Weka lock. Now tafuta kiboko. Charazeni hawa watu wawili. Pigeni. Piga, hata sikia amepigwa. Ama tafuta pliers. Pliers. Finya masikio. Hamtakuwa na kazi ngumu hapo. Mkifanya hivyo, tena naenda kuleta mtoto mbio. Wacheni kupapaza papaza paraza, unapapaza tu mtu hivi. Unamshika, wacha kuguza mtu, piga. Ushawahi ona mahali mwizi na anapigwa? Sasa nataka, I want to do the same same thing. Yaani piga. Mbona mnabembeleza hawa watu? Piga. Mwanamke huyo amekuwa cooperated. She already cooperated. And the same same questions ambayo venye Dave amemwambia, amefanya venye ameambiwa. Sasa what's remaining here? Tafuteni chain na lock. Funga kinyume hivi. Na ufunge, sio kufunga, sio kuweka, funga. Please, mkifanya hivyo mtakuwa na succeed kwa hizi mission bila wasiwasi. Na mkikuwa mnawacha tu watu hivi hivi, hao watu tumeshajua plan yao. Saa hii akuwe mgaidi sio kubwa, mgaidi yule amejua ugaidi zaidi, hata yule ajui gaidi zaidi. We don't care about that. What I care, bora wafungwe. Fanyeni hivyo. Sasa huyu pastor amepanic wakati bibi yake amemuuliza hiyo swali ya Precious. He has already panic. Akasema, mbona huyu bibi yangu ananiuliza swali kama hii? What is really happening? Kwanza wakati alikuwa anakuja, amekuja but hajaingia kwa nyumba direct. Kwanza amechungulia hivi. Ndiye akaingia. Sasa mtu mdogo kama huyu unaita jina ya Mungu, unajifunika. Umejifunika na hiyo jina ya Mungu. Ati wewe ni mtu wa Mungu. Umechukua mtoto ya mtu, unaenda kuuza body parts. Alafu una kidnap mtoto na mama yake, mnamfungia hapo ndani. Ati yule aenda kuwa slave na yule mtoto aende auzwe ama tolewe viungo hizo body parts, aende auzwe. Alafu wewe unaishi tu, maisha yanaendelea, on your side maisha inaendelea tu mzuri. So huyu pastor atasema mahali mtoto wako. Huyu mtoto hajakufa. But venye ameongea ni ku 50-50. But according to me, najua mtoto is alive na atapatikana. The child is alive. Sasa hakuna sahi, hakuna kubembeleza watu. Ukimbembeleza bembeleza itakuwa kama ile ya Fred. Piga huyu anajiita pastor, hata shike laini. Njagi, unaona venye mmefunga bwana wakina Baba Kafue? Fanyeni huyu the same same thing. Atoe mtoto, yule bishop pia atafutwe. Wakishapata mtoto, endeni na mtoto wao, watu waende Kamiti. Yes, Senior Dave, yes. Do that. Because me, I know the child is alive. The child is not dead. It's alive wherever she is. She is alive. Wale walikuwa na hofu, oh, msuzi huyu mtoto amekufa, oh, nini nini. Nataka kuwe ukijua mtoto is alive na atapatikana. I'm waiting for that episode, sijai watch na nimeona tu. Waiting for it. Don't go without subscribing. Kindly, kindly, kindly.